Mpira peke yake, isipokuwa kwenye matukio mengi, kwenye taaluma, kwenye utumishi wa umma, kwenye kazi, kwenye mashirika, hata kwenye masomo, wakati mwingine kwenye mashule tumekuwa tunaona. Lakini dhana kubwa ya tuzo ni appreciation, kuthamini mchango wa mtu katika kazi anayoifanya, lakini kazi iliyotukuka. Moja. Lakini la pili, mara nyingi tuzo hizi kwa soka la Tanzania, endapo vijana wanajitambua, endapo vijana wanajielewa, ni record ama kumbukumbu ambayo inamfanya mchezaji mara baada ya kumaliza career ataiweka ukutani kwake, watoto wake, familia watakuwa wanaona wakati fulani, zama za baba yetu, dada yetu, mama yetu, akiwa anacheza, akiwa mchezaji, alifika kwenye ngazi fulani, na baada ya kufika kwenye ngazi fulani, akiwa miongoni mwa kundi kubwa la watu wengi walikuwa wakishindana, aliweza kupata tuzo. Maana yake ni kwamba ame excel. Kwa hiyo tuzo, tafsiri ya haraka ni ku excel, kwenda beyond zaidi ya wale wengine walikuwa wanashindana nao. Lakini zaidi ya yote, tuzo kwenye soka kwa Tanzania ni kutengeneza mpango kazi wa mchezaji mmoja mmoja kwenye nafsi yake kuendelea kujipanga vizuri, kwa sababu wanakuwa motivated. Tuzo hizi ni motisha kwa namna moja ama nyingine. Shirikisho wanapoandaa hii, maana yake wanatengeneza mindset ya wachezaji wetu. Msimu ujao kwa mfano 2020 2021, kila mmoja acheze kwa malengo akiwa anaipigania timu yake, lakini mwisho wa siku timu yake ikipata mafanikio, mchezaji amepata mafanikio ndani ya kundi la wachezaji wengi waliosajiliwa nao, na bila kujijua mchezaji anakuwa anapambana zaidi kwa sababu ya kupigania timu, lakini baadaye ananyanyuka na kuonekana kama ndio hero aliyefanikiwa. Kubwa katika matuzo haya, lazima federation nyuma yake watengeneze message ambayo itakuwa inajaribu kupeleka ujumbe wa moja kwa moja kwa wachezaji ambao bado ni vijana na wale ambao wanataka kucheza mpira, kwamba kazi yote inayofanywa kwenye jamii, na ukizingatia kwamba football ni moja ya nyenzo muhimu sana katika kuunganisha jamii na ni nyenzo moja muhimu sana kwa watu kuifuatilia, ni mchezo unaopendwa, anajua kabisa kwamba sifanyi jambo bure, endapo nitaonekana kulifanya vema, basi jamii inatambua mchango wangu, taifa linatambua thamani yangu. Lakini zaidi ya yote, matuzo haya kwa dunia sasa hivi ambayo imekuwa ni kijiji kwa msaada wa TEHAMA, hata scouts wanaangalia sana hili kwenye ligi ya nchi fulani, watu gani walipata tuzo. Maana yake ana ubora zaidi kuliko wenzake. Kwa hiyo wale wanapokuja ni rahisi sana kuja kwa address ya tuzo ili kumtafuta goalkeeper, mchezaji bora, labda beki bora, mfungaji bora na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni swala ambalo linatakiwa kuwa endelevu, ambalo TFF waendelee kulifanya kwa weledi, kwa umakini, kwa uwazi zaidi, lakini wakiwa wameseti viwango, seti vigezo vizuri ambavyo kila mmoja hata baada ya watu kutajwa, kila mmoja anaridhika kweli fulani alistahili kuwa mchezaji bora, alistahili kuwa beki bora, na hiyo tuzo aliyopewa anastahili. Kwa hiyo kwa ujumla, tuzo ni maisha yaliyoko ndani ya mwanadamu, lakini pale anapofanya vizuri zaidi ya wengine.